Safari ni mbichi mno, yaani kama unaenda Kigoma ndio kwanza uko airport ya Dar es Salaam, yaani bado safari haujaianza. Kama kutakuwa na gap la pointi 5 zikiwa zimebaki mechi 5, mechi 4, hapo unaweza kuanza kufikiria tofauti, lakini as for now bado mapema mno. Gap la pointi 5 linaweza kuyeyuka kwa haraka mno kama ambavyo inayeyuka kwa haraka mno theluji ya mlima Kilimanjaro.
Neno la mwisho kwa Wanasimba.
Wanasimba wa Dar es Salaam, kwanza niwatakie safari njema wale wote ambao wamesafiri kutoka Dar na mikoa mingine kuelekea Kigoma kwa ajili ya kwenda kuisapoti Simba yao. Wale wa Kigoma timu yao inakuja, wajiandae kwa ajili ya kuja kuishangilia timu yao. Na mnapokwenda kwenye mkoa husika, timu inakuwa ni mali ya mkoa husika. Hivi sasa Simba inakwenda Kigoma, maana yake Simba ni mali ya wana Kigoma. Wana Kigoma wajitokeze kwa wingi, na kama ilivyo desturi yetu, tunapokwenda kwenye uwanja wowote tunataka kudominate huo uwanja, tunahitaji kuutawala huo uwanja. Kwa hiyo
Ndani ya picha hata katika majukwaa.
everywhere my brother. Kwa hiyo mashabiki wa Simba waliopo Kigoma, kesho saa 10 kamili tukutane pale Lake Tanganyika, twende tukaitawale Lake Tanganyika, tukaonesha ukubwa wetu. Na Mashujaa msimu uliopita hatukumfanya vizuri sana, yani tulimfanya lakini not in a way ya kufurahisha. Mechi ya kuri. Mechi ya pili ndio ikaenda matuta kwa matuta. Sasa mpinzani wa aina hii tunahitaji kumfanya vizuri, yani kumpelekea ubaya ubwela kwa namna fulani kama ilivyokuwa Namungo. Namungo msimu uliopita mechi ya kwanza sare, mechi ya pili sare, tukasema okay, umezoea wewe.
Wanakuzoea.
Kwa hiyo mechi hii msimu huu amekula goli 3. Kwa ndivyo hivyo hivyo kwa mtu kama Mashujaa.
Nao mnawarudia.
Ehe, tunawarudia sasa, nataka tukamfanye vizuri, tukampelekea ubaya ubwela kwa namna nzuri ya kufurahisha ili Simba Sports Club tuendeleze ufalme wetu. Kwa hiyo hatuendi tu kwa ajili ya kushinda, lakini kwenda kumkumbusha Mashujaa yeye ni nani, ni timu ya daraja gani, lakini na kuwakumbusha ukubwa wa Simba Sports Club.
Tumeenda kuset standards.
Ya, na kwenda kuset standard, tunakwenda kumpelekea ubaya ubwela. Mwezi, go with my dad.
Ubaya Ubwela.
Eh?
Ubaya Ubwela.
Ubwela.
I'm coming.
Bwana inawaingia hiyo.
Ah, ubaya ubwela imeshika vibaya baba.
Hatari sana.
Hakuna asiyejua.
Na ndio hiyo anaenda kukutana nayo Mashujaa.
Yes, sasa tunakwenda kumpelekea sokwe ubaya ubwela.
Wao wamesema watu
Atoki mtu nani? Ndio swali la msingi. Na nyinyi muwe mmewauliza. Atoki mtu nani?
Wana vita na Giants, wao ndio wanachokisema.
Giant nchini moja tu ni Simba Sports Club. Kwa hiyo kama wanapita na Giant maana yake wanavita na Simba Sports Club. Yote kwa yote, kwanza lazima tutambue ugumu wa mchezo. Unajua Mashujaa ni kweli ni katimu kadogo, lakini haiondoi ukweli ya kwamba ina wachezaji wazuri experienced ambao tayari wamecheza kwa kiwango kikubwa sana soka la Tanzania. Wana walimu wazuri na wana viongozi vile vile wazuri. Lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba sisi ni timu kubwa, na kesho katika uwanja wa Lake Tanganyika watakwenda kuona kwa macho ya nyama ukubwa wa Simba Sports.
Bwana, kila la heri.
Asante sana.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.